About kind of woman that wants you but don't need you. Hey, I can't figure it out. It's something about her. 'Cause she walk like a boss, talk like a boss, manicure nails, so set the pedicure off. She's fly effortlessly, and she move like a boss, do what a boss do. She got me thinking about getting involved. That's the kind of girl I need. Oh, she got her own thing. That's why I love her. Miss Independent, won't you come and spend a little time? She got her own thing. That's why I love her. Miss Independent, ooh, the way you shine. Miss Independent.
To the left, to the left. Everything you own in the box to the left. In the closet, that's my stuff. Yes, if I bought it, then please don't touch, don't touch. And keep talking that mess, that's fine. Could you walk and talk at the same time? And it's my name that's on that tag. So remove your bag, let me call you a cab. Standing in the front yard, telling me how I'm such a fool. Talking about I'll never ever find a man like you. You got me twisted. You must not know about me. You must not know about me. I could have another you in a minute. Matter of fact, he'll be here in a minute, baby. You must not know about me. You must not know about me. I can have another you by tomorrow.
Mavantana mwimakonde.
98.6
Vanemba niwala
EastAfricaRadio.
Adi kutanda hii Na ikakupweteka kalipambilile.
Mtwara.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Leo
Katika pilika pilika. Unajua, kuhusiana na Charlotte naweza kusema ndo kwanza shughuli inaanza. Tumesikia sana upande wa marehemu baba yake. Mama yake alifariki Charlotte akiwa na miaka 10. Nilimuuliza kama kuna lolote au chochote anachokikumbuka.
Yani kuna saa nikikaa, yani I snap out of myself kwamba Mungu wangu, mbona nimekuja kuwa mamangu.
Kuna lingine ameliongeza kuhusu marehemu mama yake.
Yani ni yule mtu ambaye hakuamini kama kuna barriers. Yani yeye alijua kwamba nikipigana hapa napita.
Ngoja niwageukie waungwana. Hivi mtoto wako anakuongeleaje? Mlevi, mpiga majungu, mbea au cha uvivu? Hapa kuna la kujifunza.
Usikose Pilika Pilika leo ndani ya Mamamia
kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. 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 DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
Ramadhani mwezi mwema, nguzo ya nne ya dini, walifunga waja wema, walopita duniani. Mwezi wa
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha The Interview.
Haya.
Ndio.
Sawa.
Ndio imetokea.
Ndio.
Bana ndio.
Bana ndio.
0683802966 tumekwambia utatuandikia ujumbe wako mfupi ambao na sisi tutausoma hapa hapa tukiwa na bwana Abdul Nondo hapa, tutakuwa tunazungumza naye masala kadha wa kadha kupitia Supa Breakfast EastAfricaRadio hapa hapa Sinza, kutokea 88.1 Mikocheni, Dar es Salaam.
Kuna namna ambavyo
Sinza ni nyumbani kwangu, hapo huwa nakwenda kula chakula. Alafu nina ni kwa kisa Hivi kwa nini unakaa Sinza wewe binti?
Mtaama ukiwa mzee.
Mpaka ufukuzwe.
Sehemu za kustafia huko.
Anapenda mambo ya mjini siku hizi.
Goba sema kustafia.
Kaanza kuvaa na
Sema Goba sema kustafia.
Ukiwa hutaki kelele unahamia Goba.
Na ukiona hutaki kelele jua
Ukiona tu umri wako unakustaafu ndio unaona Goba.
Na ukiona utakaweza Kibaha.
Lakini sio kustaafu bado. It's lifestyle pia. Kuna sometimes ni lifestyle pia.
Amna wanakaa kwa wastaafu tu. Sisi kule Sinza Kinondoni.
Hapa. Kisa uwezi ukapata garden Sinza.
Sikiliza.
Sijui unakaa wapi.
Sio kipaumbele chetu. Sinza Kinondoni.
Ndio nakwambia huko hakuna lifestyle, bado unakuwa na mambo ya mjini mengi.
Sinza Kinondoni tunaamini Goba.
Kwa watu ambao tunakuwa matured, tunataka tukae huko.
Sinza Kinondoni tukienda hivi shwa, sisi tunaamini Goba. Sehemu ya kustafia.
Ni sehemu za kustaafu.
Tukistaafu sasa ndo tunataka garden. Sasa hivi kweli umri huu unataka garden? Ya nini? Tusome vitabu tena garden.
Juzi aliniambia jamaa wangu sasa, bana Lucas, natamani garden moja nilale.
Hivi unakumbuka? Unakumbuka? Lifestyle. Mji huu mimi
Shamaliza.
nishafanya kila kitu, sasa bado nini yani?
Magorofa yote umemaliza.
Sasa sema kupumzika
Nishamaliza.
Nyumba nzuri umemaliza.
sasa.
Nimekaa Kariakoo muda mrefu sana. Sawa. Nimetoka Kariakoo nimekaa Makumbusho. Sawa, mjini.
Ukaja Mbezi Beach.
Nimekuja Mbezi Beach. Nimekaa Mlimani City. You understand? Hizo ni sehemu ambazo mimi nimekaa. Sijafanya nini?
Sasa
Ndio naenda zangu Goba mimi nikapumzike sasa, nikapiga piga upepo.
kwa msafara wako wa maisha unaanzia Mabibo unaishia Goba.
Hao watu wa mabibi wanakuwaje? Tuko na Abdul Nondo, karibu sana. Nondo, tunaendelea tena pale tulipoishia.
Naendelea naye bana.
Na wakati tunaondoka hapa tulikuachia swali. Tukawa tunajaribu kuona ACT Wazalendo namna gani mmepioneer. Tumesema mfumo wa Fedha 10% zinazokopeshwa na halmashauri ambayo tayari serikali imeusitisha mpaka mwezi Juni, kwamba pengine kwa marekebisho yake kwamba ukiletwa kwenye kwa benki kwamba ndio wazitoe hizo fedha kwa ajili ya vijana.
Zile fedha 10%, yes.
Nyinyi mmesema hilo mnalionea tabu, lakini tukawa tunatamani sasa kusikia baada ya kulionea tabu hilo, nyinyi mna nini la ziada kutokea hapo?
Pana. Yani asante.
Karibu sana.
Nashukuru. Mwaka kipindi Mheshimiwa Zitto akiwa mbunge wa jimbo la Kaskazini Kigoma, jimbo la Kaskazini, mpaka mwaka 2015 kabla hajaanzia Kigoma mjini kuendelea, kuna wakulima wa kahawa wa jimbo la Kigoma Kaskazini walifungamanishwa na mfuko wa hifadhi ya jamii, wakawa wanajiwekea fedha kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii.
Kigoma hapa.
Mfuko wa hifadhi ya jamii ukawa unawapa mikopo ya riba nafuu. Yani mfuko wa hifadhi ya jamii maana yake nazungumzia NSSF. Wakawa wanapewa mikopo ya riba nafuu sana, wakawa wanapewa bima ya afya na wakawa wanajiwekea akiba. Pendekezo letu sisi ambalo tunalitoa kuhusu hizi fedha za 10% ya halmashauri, tumesema hivi, hizi fedha zisipelekwe benki, sababu ukipelekwa benki, benki wana riba kubwa sana ambayo itawaumiza vijana, lakini benki ndio atanufaika zaidi na hizi fedha. Sisi tumesema vijana, tuhamasishe vijana kujiunga kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii ambao kijana atajiunga kuwa mwanachama wa NSSF. Hizi fedha ambazo zinatoka halmashauri hizi 10%, fedha zote hizi kijana apewe kupitia NSSF. Kwa kijana kwa mwezi apewe, achangiwe, yani apewe na halmashauri yake shilingi 10,000 tu, ambayo 10,000 kwa mwezi itakuwa inapitia NSSF. Alafu huyu kijana kwa mwezi achangie shilingi 20,000, inakuwa shilingi 30,000. Kwa mwezi kijana atakuwa na uwezo wa kuchangia shilingi 30,000. Hii 30,000 unaochangia utaweza kuaminiwa kupewa mkopo na NSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii, kwa garantii tunasema collateral ya wanachama wako. Yaani hutaki kuonesha nyumba wala hutaki kuonesha sijui una mali gani. Ule wanachama wako wa mfuko wa hifadhi ya jamii unakufanya wewe upewe mkopo wa riba nafuu sana. Lakini mbali na hapo unapewa bima ya afya bure kupitia mkopo ambao kupitia NSSF. Lakini mbali na hapo utaweza kujiwekea akiba. Yaani kile unachokiweka, maana ile fedha ambayo unachangiwa na halmashauri 10,000 ni unajiwekea akiba. Alafu kile ile 20,000 unaweka kwa mwezi na wewe unajiwekea akiba. Faida yake ni tatu. Faida yake ya kwanza unajiwekea akiba. Faida yake ya pili unaaminika kupewa mkopo. Kwa ule mkopo ambao ungeweza kuupata benki kwa riba kubwa unaupata kupitia NSSF. Na haupati mkopo tu, unapata mkopo, unajiwekea akiba, lakini unapata na bima ya afya. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo Tanzania, ambao wapo kwenye mfumo wa kujiwekea akiba Tanzania, ni wafanyakazi wanaofanya kazi katika sekta rasmi. Labda umeajiriwa serikalini, umeajiriwa kwenye sekta binafsi, lakini ni ajira rasmi, ndio unajiwekea akiba. Lakini mfanyakazi au kijana ambaye amepata kujiajiri mwenyewe, hakuna mfumo wa yeye kujiwekea akiba. Yaani ni mfumo ambao haujasisitizwa kijana kuhakikisha kwamba anajiwekea akiba. Kwa hiyo sisi kwa mfumo huu kijana atajiwekea akiba. Kwa mfumo huu kijana atapewa mkopo na NSSF kwa riba nafuu kwa dhamana ya wanachama wake. Kwa mfumo huu kijana atapata bima ya afya, atakuwa anatibiwa kwa urahisi sana. Kwa hiyo tutakuwa tumeokoa vijana kundi kubwa ambalo halina mfumo wa kujiwekea akiba. Tutakuwa tumeokoa vijana kundi kubwa ambalo wanasumbuka kupata mkopo. Tutakuwa tumeokoa vijana kundi kubwa ambalo wao hawana mfumo wa bima ya afya. Kwa ndio mfumo ambao sisi tunaupendekeza na ulifanya kazi kipindi kiongozi wetu wa chama alikuwa mbunge kule Mwandiga kule Kigoma Kaskazini. Wamama wa kahawa walinufaika sana. Na ndio maana tunasema tunapaswa tufanye hivi, na ndio tunaishauri serikali sana. Tulitoa mapendekezo yetu katika uchambuzi wa ripoti ya CAG na tunaendelea kuishauri serikali kwamba hizi fedha ambazo mmezizuia za 10% kuzipeleka benki haisaidii vijana. Haisaidii vijana.
Nisaidie vijana. Sawa bwana, tubaki hapo kwenye ripoti ya CAG na imetoka na ACT Wazalendo pia mkajitokeza na kama utaratibu wenu ulivyo kutoa mapendekezo yenu na tathmini yenu kuichambua ile ripoti, na tukaona mlichokuwa mnakitamani kifanyike na mkashauri. Lakini pia tumeona hatua kadhaa za serikali Zikitolewa, moja ikitolewa Ikulu, lakini pia hata hiyo mikopo yenyewe ni mapendekezo ambayo pia yanaonekana yanafanyiwa kazi kutoka kwenye ile ripoti kwamba hela nyingi kwa ikipotea halmashauri, na unaona ni jitihada ya serikali kuhakikisha kwamba hazipigwi tena. So far tathmini ya chama kwa hizi hatua kadhaa ambazo zimechukuliwa ipoje ukitazama?
Asante. Hatua hizi bado sana ukilinganisha na ubadhilifu wa fedha ambao umetokea. Ujue moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo, ukimtajia mtu bilioni anaona umemtajia namba tu. Lakini muelezee mtu vizuri kwamba bilioni 1 ni vibunda vya milioni milioni, vibunda vyo 1000, labda ndio ataelewa vizuri. Sasa unakuta mtu anakupa bilioni 200, bilioni 400, bilioni 500, trilioni 1 zinapotea. Alafu ulinganishe na hatua ambazo tayari serikali wamechukua. Sisi tunaona hatua hizi bado, na ndio maana tunataka hatua kali zaidi. Mfano, ukiangalia NHIF zimepotea shilingi bilioni 14. Ukiangalia ujenzi wa reli, kuna uzembe ulitokea, zimepotea na gharama zimeingia, tumepotea karibuni trilioni 1.7. Ukiangalia ujenzi wa barabara, Wizara ya Miundombinu na Ujenzi, TANROADS wametengewa fedha na bunge trilioni 2.9. Lakini hizo fedha hazijatumika na hazijulikani ziko wapi. Ukiangalia sijui fedha za Uviko ambayo Mheshimiwa Rais alienda kupambana huko kuzitafuta, shilingi bilioni 212 zimepotea. Sijui ukigeuka huku ukiangalia fedha za vijana ambazo zimetafunwa, unakuta karibuni bilioni 97 zimepotea. Hizo ni kwa uchache tu. Haya ukilinganisha na hatua ambazo zinachukua. Sisi tunasema hatua hizi bado. Na hiyo imekuwa ni business as usual. Yaani kwamba ripoti CAG atakuja, atatusomea ripoti yake, itaenda bungeni huko, wananchi watajadili kidogo, itaisha, watu watakaa mwakani tusubiri ripoti nyingine tunajadili. Haiwezekani taifa ambalo huduma za afya bado ni shida, watoto wanasoma chini, wamama unapoenda kuchukua mwili wako tu Muhimbili wanatakiwa kulipa hela ndio uchukue mwili wako. Changamoto lukuki za miundombinu, umaskini mkubwa kwa Watanzania, bado gharama za maisha zimepanda, Watanzania wanatozwa kodi, wanatozwa tozo ili kusema tuisaidie serikali ije kuleta miradi ya maendeleo na maendeleo yetu, alafu tunakuwa na kikundi kidogo cha watu kinafuja zile fedha za umma. Rais anapambana, anaenda kutafuta mikopo huko, deni la taifa nchini kwetu linakuwa kubwa, ambalo deni la taifa tunalipa sisi wananchi, lakini zile fedha zikija huku kuna wabadhirifu wachache wanakula hela na hakuna hatua madhubuti zinazochukuliwa. Ndio maana sisi tukasema sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa hatua zozote ambazo atazichukua dhidi ya hawa wabadhirifu. Na ndio maana tumetangaza tarehe 18 kesho, siku ya Jumanne, tutafanya maandamano ya amani kuonesha hisia zetu dhidi ya wabadhirifu, kuonesha namna gani tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba achukue hatua zozote dhidi ya wabadhirifu, kutaka wabadhirifu wa fedha za umma wawajibike na wawajibishwe kwa niaba wanafuja fedha za wananchi, na ili waone hisia zetu, labda ndio hatua madhubuti zinaweza zikachukuliwa. Yes.
Kuna mtu akawa ananiuliza kwamba wana ACT waga wanatafakariwa kama watu ambao wanaamini kwenye kukaa mezani. Mara kadhaa pia kiongozi wa chama chenu Zitto Zuberi Kabwe wakati anaulizwa kuhusu maswali kwa nini wao wamechagua kufanya kazi na kikosi kazi kati ya vyama vingine vya upinzani ambavyo viliamua kususia, lakini yeye akawa anasema sisi tunaamini kwenye kukaa mezani na kuzungumza.
Compromising.
Kwa nini kwa sasa hamkai tena mezani na kuzungumza nao?
Imekuwa maandamano tena jamani, ghafla.
Asante. Nyie mnafahamu chama ambacho kimekuwa katika historia ya kuchambua budget, yani ripoti ya CAG ni chama cha ACT Wazalendo miaka yote. Na miaka yote tumekuwa tukichambua ni madudu, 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 badhilifu, wizi, ubadhilifu, na tumekuwa tukishauri. Tunachambua, tunashauri, hayafanyiki. Tunachambua, tunashauri, hayafanyiki. Mapendekezo ya CAG yanatolewa, hayafanyiki. Sijui PAC huko bungeni anatolewa mapendekezo, hayatekelezeki. Sasa tumeona kuna namna nyingine ya kidemokrasia na namna huru na namna ya haki ya kutumia kuonesha hisia zetu, kufanya maandamano ya amani. Labda wakituona tunazungumza kuhusu vyombo vya habari tunakemea ubadhilifu, labda hawatuelewi. Lakini kumbe tukiandamana maandamano ya wananchi, na sio ACT, muelewe vizuri hapa. Haya maandamano sio ACT, ni maandamano ya mtu yeyote, kila mwananchi anayepinga ubadhilifu na ufisadi unaofanywa, anayechukizwa na ubadhilifu unaofanywa, anayemwonea huruma Mheshimiwa Rais anavyopambana kutafuta fedha hizi, lakini fedha hizi zinafujwa na watu wachache. Kwa hiyo haya maandamano ni ya kila mtu kuunganisha nguvu.
Kwa hiyo sisi tumekuwa wastahimilivu sana. Labda serikali itachukua hatua, itachukua. Na mwaka jana nakumbuka Mheshimiwa Rais alisema watendaji wake, jibuni hoja za CAG na watu wachukuliwa hatua. Hawakuchukuliwa hatua.
Mchukuliane hatua.
Mchukuliane hatua. Na hakuna hatua zozote ambazo zilifanyika. Leo hii tena Mheshimiwa Rais ametamka kwamba mchukuliane hatua, jibuni hoja za CAG. Naamini watendaji wa serikali ni wazito kuelewa. Hawaelewi Mheshimiwa Rais alivyosema chukueni hatua kwamba wachukue hatua. Wao wanalindana, wataendelea kulindana. Sasa ili wasilindane, wanapaswa waone hisia zetu namna gani ambavyo tumekasirishwa, tunathononeshwa, hatufurahishwi na ubadhirifu unaofanyika, na ndio maana tunataka wachukuliwe hatua.
Sasa Nondo, unasema watendaji wachukuliane hatua, na mmeona jinsi gani walivyo wazito. Mwe mamlaka ya uteuzi wa hizo nafasi ambazo watendaji wanatakiwa wachukuliane hatua ni Mheshimiwa Rais.
Na ndio maana tunataka Mheshimiwa Rais.
Kwa nini hampeleki moja kwa moja hoja zenu kwa Mheshimiwa Rais? Kwambia bwana, hii ndio mamlaka teuzi, wewe ndio chukua hatua.
Zipo.
Na wana access ya kufanya
Kwa nini mnawasaki na mna access ya kufika mkakaa na Mheshimiwa Rais?
Na ndio kwanza maandamano
Kwa nini maandamano? Afu kwa nini haiendi direct? Leni mnazunguka sana.
hapana, maandamano yenyewe haya ambayo tunaandaa, ujumbe wake, kwa sababu tunaandika risala na risala tayari ishakamilika. Ujumbe wake maandamano haya ni kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Yeye ndio mamlaka ya uteuzi. Yeye ndio anaweza akaamua, kwa sababu vyombo ambavyo vinaweza vikaamua kuondoa ubadhilifu ndani ya nchi ni serikali yenyewe kupitia rais, kwa sababu ndio mamlaka ya uteuzi, lakini pia chini kuna PCB, kuna vyombo vingine vya kupambana na ubadhilifu huu, lakini kuna bunge ambalo bunge hili linaweza kuisimamia serikali ili kuweza kuwajibisha. Lakini pia kuna wananchi ambao wanapaswa kuonesha hisia zao kwa serikali. Kwa hiyo sisi hata hichi ambacho tunamuonesha Mheshimiwa Rais na tunamuomba na kuandamana kwa amani kuambia Mheshimiwa Rais wabadhilifu achukue hatua, bado ni hatua ambayo sisi tunaichukua kumwambia Mheshimiwa Rais, sio kama tunamkwepa. Sisi ndio maana tumesema hivi, ni nani ambaye ashatangaza maandamano tunasema tunaenda Ikulu? Why sisi tumekuwa na confidence kama tunaenda Ikulu? Tumekuwa na confidence kama tunaenda Ikulu kwa sababu ndio sehemu ambayo Mheshimiwa Rais anapaswa aone vijana wangu, Wanatanzania wenzangu, Watanzania wangu, wananchi wangu wanakera na ubadilifu. Kwa hiyo labda anaweza akalichukua jambo hili kwa uzito zaidi na kufanya maamuzi.
Hapo hapo kwenye maandamano kutoka huku kwenda huku, mnaanzia wapi na mnaenda wapi?
Maandamano yetu ni kesho saa 3, yanaanzia Manzese Kosovo pale Darajani kuelekea Fire, kwenda DIT, kwenda maktaba, kwenda posta mpya, kwenda posta ya zamani, kwenda mahakama ya biashara mpaka Ikulu.
Vibali vipo.
Tumeshaandika barua tarehe 14 kwa kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro. Tumemwandikia barua
Mmejibiwa?
Mmejibiwa?
rasmi tarehe 14 na imepokelewa, wamesaini pale, na wewe uzuri tumeenda dispatch, wakasaini pale imepokelewa, na kwenye barua yetu ya kopi wakasema imepokelewa, na aliyopokea akaweka signature, na aliyopokea akaweka
Barua hiyo haina muhuri, lakini hiyo ambayo imepokelewa haina muhuri nikiitazama.
barua. Sisi tunajua taarifa imefika, sisi tunajua taarifa imefika.
Unathibitishaje kwamba imefika ikiwa barua imepokelewa haina muhuri?
Sisi
Haina muhuri.
signature ya aliyoipokea, kwa sababu unapopeleka dispatch haweki muhuri.
Utaifahamu vipi kwamba ile ni ndo sign signature ya aliyeipokea?
Au ulipeleka mwenyewe?
Hapana.
Au utawaaminishaje mahakama kwamba ile sign sio ya kwako wewe?
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Barua yetu imepelekwa.
Inaweza ikafika mbali, inaweza ikafika mbali jamani.
Barua yetu imepelekwa na kiongozi wetu mwenezi ndugu Anthony Shika tarehe 14, na amepeleka dispatch na amepeleka barua mbili. Moja ameacha, moja amewapa wasaini kwamba wameipokea. Wakasaini na namba ya polisi, namba ya polisi inaanza sijui H na namba zinafuata.
Bila muhuri.
Sasa namba utadanganya, namba wameandika pale na tumethibitisha ile namba iliyoandikwa kwenye barua kwamba imepokelewa ni namba ambayo ameivaa hapa. Kwa hiyo tunajua hata polisi aliyopokea ile barua.
Lakini jibu kuhusu usalama na nini, intelijensia na nini na nini bado hamjalipata.
Siamini hawajatujibu. Na sisi hatuamini kwamba wanaweza kuleta hivyo visingizio.
Utaratibu pengine ukoje ukipeleka barua ya kutoa taarifa ya maandamano?
Utaratibu ni ukisoma sheria ya jeshi la polisi na sheria ya vyama vya siasa, unapotaka kufanya maandamano au unapotaka kufanya mkusanyiko wote kama vile mkutano wa hadhara, unapeleka barua isiyo chini masaa 48. Na sisi tulifanya hivyo tarehe 14 tarehe 18 tuko ndani ya muda. Lakini wao hawalazimiki kukujibu kwa sababu ile ni taarifa, notification. Wewe unatoa taarifa tu, jamani, mimi nitakuwa na maandamano yangu ya amani, kwa hiyo napeni taarifa nyie, mje mtulinde jamani, mambo yasitokea kutokea, mtulinde vizuri, tufanye maandamano yetu ya kwa amani, tufikishe ujumbe wetu, tumalize, tukapumzike. Haya, tunapeleka barua.
Kwa hiyo sisi hatutarajii majibu yao wala hatutarajii majibu.
Barua ina toni hiyo.
Kwa hiyo ndo samani. Nyie utaratibu umekuwepo mara zote. Kwa bahati Mheshimiwa Rais katika miaka yake hii miwili, miongoni mwa vitu ambavyo anafanya ni kukutana na makundi. Mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 8 alialikwa kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yaliyo alikuwa ameandaliwa na BAWACHA, Baraza la Wanawake, akaenda. Sasa nyie, kwa nini ngome ya vijana hamkuwaza kwamba tutafute sisi appointment kuonesha uchungu wetu? Kwa sababu anasikiliza, ameonesha anasikiliza, na wewe unakubaliana na mimi anasikiliza, si ndio?
Anasikiliza. Mheshimiwa Rais anasikiliza.
Sasa kwa sababu tunakubaliana anasikiliza, kwa nini msingeandaa utaratibu sisi vijana tunaomba kukutana na wewe Mheshimiwa Rais ili tueleze ile chuki yetu dhidi ya ubadhirifu na hatua hizi hazifai. Hiyo tarehe mliamua kuandamana, mnataka jengo au Mheshimiwa Rais kama hata kuwepo?
Mnaona hii katiba?
Ndio.
Hii katiba inazungumza kuhusu, hii katiba inazungumza uhuru wa maoni na uhuru wa kukusanyika. Katiba hii. Na haizungumzi uhuru wa maoni na uhuru wa kukusanyika makusudi. Haizungumzi kwa bahati mbaya. Inazungumza kwa madhumuni kwamba kuna njia tofauti tofauti za viongozi wa serikali kuona hisia za wananchi wao. Njia ya kwanza ni kama hivi hapa tuko tunaongea. Njia ya pili ni maandamano ya amani. Yako humu. Na sisi tunatumia njia zote. Na njia ya maandamano ya amani iliyopo kwa mujibu wa katiba ni njia ambayo sisi tunaitumia kuonesha hisia zetu, ambayo Mheshimiwa Rais hata kama hatakuwepo Ikulu, lakini ataona, ana vyombo vyake, ataona kwamba vijana wengu wameandamana kutaka mimi rais wao nichukue hatua dhidi ya wabadhilifu wanaokula fedha zao, dhidi ya wabadhilifu wanaotafuna fedha za miradi.
Hapo hapo. Sawa. Sawa Nondo.
Yes.
Ukicheck time hapo ni dakika 50, ni time ya Supertech, na leo tunakwenda kuzungumza kuhusu unajua kwamba kwenye technology sasa hivi hasa matumizi ya mitandao ya kijamii kwamba una uwezo, kuna features mpya zipo kupitia Instagram.
Okay.
Unajua ni nini? Karibu kwenye Supertech, njoo. Njoo usikilize sasa huku, siwe mbali. Supertech.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast. Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.
Karibu sana kwenye Super Tech ya Super Breakfast. Yapo mengi ya kujuzana kuhusu teknolojia, lakini haya ni machache katika yale mengi yanayohusu teknolojia. Turudi mpaka mwaka 2017 ambapo Instagram walileta chaguo la collection kwa application hiyo ambayo ilikuwa inamwezesha mtumiaji kusevu posti yeye kama yeye binafsi. Lakini kwa mwaka huu wa 2023 Instagram wenyewe wamekuja na ficha mpya ambayo inamwezesha mtumiaji wa application hiyo kusevu posti na kushiriki pia na marafiki zake. Tuzungumze kidogo kuhusu save. Kuna baadhi ya posti au kwa Kiswahili tunaita machapisho ambayo umekuwa ukipendezwa nayo unapokuwa kwenye mtandao wa Instagram, na kwa kuwa umelipenda na wanadamu tumeumbiwa kusahau, basi kuna uwezekano wa kusevu chapisho hilo, yaani kuhifadhi ili uweze kuliona tena kwa muda mwingine. Ukiingia kwenye Instagram ukawa unatazama baadhi ya machapisho, kama kuna chapisho ambalo umelipenda, basi chini upande wa kushoto utaona kamchoro, sijui nikielezee vipi, lakini kipo kama kina mishale miwili imeangalia chini. Basi kwenye chapisho hilo ukibonyeza au ukifanya chaguo tu kwenye save, moja kwa moja utaweza kuhifadhi kwa ajili ya kutazama tena chapisho hilo kwa muda mwingine. Mwanzo pale nilikwambia kwamba wakati inazinduliwa mwaka 2017 kwenye mtandao wa Instagram ilikuwa inamwezesha mtumiaji wake kusave posti kwa ajili yake binafsi tu, lakini kwa mwaka huu 2023 wamewezesha hii kwa watumiaji wake kwamba kama umependezwa na chapisho basi unaweza kushiriki na marafiki zako kwenye mtandao wa Instagram kwa kuchagua collaborative ambayo itaruhusu marafiki zako kuwa sehemu ya save yako kwenye mtandao huo. Lakini pia wacha tufahamishane kuhusiana na feature nyingine ambayo inakuwezesha kushirikiana na marafiki kwenye mtandao wa Instagram, na hii kwa wafanyabiashara inaweza kuwa na manufaa makubwa sana. Hii inaitwa channel. Yes, Ni channel hivyo hivyo ambavyo umesikia. Sasa ukienda upande wa kulia juu kwenye Instagram yako utaona chaguo la message. Ukibonyeza tu utakutana na machaguo manne. Moja ni primary, mbili ni general, tatu ni channel, moja na mbili hizi zinafahamika. Ila hii channel ndiyo msingi wa hichi ambacho tunazungumza hapa. Channel yenyewe ni kama vile community ile ambayo unaitumia kwenye WhatsApp, yani unafikia kundi kubwa la watu ambao wamejiunga kwenye channel yako, ikiwa unawafahamisha wateja wako kuhusu bidhaa mpya au ni mbunifu unaelimisha jamii kupitia mtandao. Basi hii ni nzuri sana. Asante sana kwa kuisikiliza Super Tech ya Super Breakfast. Naitwa Goodluck Epafra. Usisahau pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia @EastAfricaRadio, Facebook EastAfricaRadio, Twitter pia jina ni hilo hilo EastAfricaRadio. Mimi Instagram nifate kama Goodluck Epafra.
Super Tech. Super Technology. Your Super Breakfast.
Asante sana, good luck kwenye Super Tech ya Super Breakfast.
Ndio.
Imetufikisha na dakika 54.
Bana, dunia inabadilika sana.
Nondo, tumalizie kwa dakika moja sasa.
Na asante sana.
Unapeleka ujumbe gani kwa vijana wana ACT?
Ujumbe ambao naopeleka kwa vijana, kwanza vijana wana ACT, chama cha ACT Wazalendo, vijana wa vyama vyote vya siasa, vijana wasiokuwa na vyama na Watanzania wote, tuungane kwa pamoja kupinga ubadhilifu unaoendelea na ufisadi. Tumwambie Mheshimiwa Rais kwamba ana nafasi ya kuchukua hatua kali sana dhidi ya wabadhilifu ambao wameainishwa kwenye ripoti ya CAG. Kwa kuungana kwa pamoja kuonesha hisia zetu hapo kesho tarehe 18 saa 3 kamili asubuhi kufanya maandamano ya amani. Barua tumepeleka rasmi, naamini polisi hawatozuia bali watakuja kutulinda. Maandamano yetu yataanzia Manzese kuelekea Ikulu kwa Mheshimiwa Rais kupeleka ujumbe wetu. Kwa hiyo tunaomba sana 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 wananchi wote wajitokeze. Maandamano haya ni ya kila mtu na sio ya chama cha ACT Wazalendo tu. Asante.
Asante sana.
Sawa.
Anasema tatizo ni kuwa hawa askari watawapa nafasi ya kuandamana au tuyaendeleze mitandaoni tu.
Tusubiri.
Johnson Justo huyo.
Tusubiri. Tusubiri.
Subiri
Tusubiri itakavyokuwa.
Kesho. Yes, kesho.
kesho tarehe 18.
Nondo barua ameiona.
Sio mbali.
Sasa tusubiri kesho.
Na imepokea na dispatch.
Na imepelekewa na jisa. Hayo atuambia.
Ila mwenyekiti huyu mnafiki sana, sijampenda sana.
Na polisi wanaweza kuwapa lifti, washinde kuwalinda na no.
Bana, saizi mambo yanaenda.
Kwa ulinzi 100%.
Na uzuri bana,
Ulinzi wa
uzuri rais ameruhusu haya mambo ya siasa na nini, mikutano na kutoa hisia zako, na uzuri amesema ni ya amani.
na sisi tulikuwa tunasemaje jeshi la polisi anawahakikishia watu wote usalama.
Hakuna kitakachoharibika. Ulinzi na usalama. Tusubiri kesho.
Kwa wote wenye hasira na ubadhirifu wanafanyaje?
Dar es Salaam
Sasa kama wewe ni kibaka usiungane kwenye maandamano ya kesho.
Wanaomba lift kwa Nondo.
Kwa sababu ni ya amani.
Kama wewe ni kibaka usiungane kwenye maandamano kwa sababu ni ya amani. Kaa nyumbani na ukibaka wako.
wezi watakamatwa.
Maana kuna ile mtafute mtafute.
Wewe kaa nyumbani kwako, sio kaa.
Yale mambo ya Kenya yale ya kwenda kukata mashamba.
Wewe mara ukachukua shamba la mwenyekiti sijui wa nini. Maandamano ya